Majirani, welcome to Ginger O'Clock movie premiere. So Nigerians have just reminded us umuhimu wa kuwa na theme ya tukio and the importance of discipline ya dress code husika in any event. And all this tumeviona kwenye movie premiere ya Ginger iliyofanyika huko Nigeria, ambapo celebrities wame show up and wame turn up in style. But let's rewind. Waalikwa walipewa invitation box ambayo ilikuwa na kadi na makorokoro mengine ya kula kama chocolate and other stuffs. Kulikuwa na mshumaa, alafu kulikuwa na scarf yenye chapa ya Ginger pamoja na t-shirt yenye chapa ya Ginger, na kadi ndo ilieleza kwamba theme ya event ni Lagos Peaky Blinders. Wapenzi wa series wanaifahamu Peaky Blinders, imetoka mwaka 2013 ikiwa inahusisha maudhui na set ya gang lifestyle ya England kuanzia miaka 1880 mpaka 1920. Ni kipindi ambacho dress code ya wanaume ilikuwa na high class, high standard, ikiwa inaenda sambamba na kipato cha muhusika. Haya, turudi kwenye event ambapo Nigerians wameipa a twist with bold colors and prints. Kwa wanaume tunaona wamepiga classic three piece suit, tie pamoja na kofia, but women ambao ndo main characters wamekimbiza na tailored suits, kila mtu akiongeza spice yake, bold colors and Lagos glam, wakiwa wamevaa tai, miwani, kofia pamoja na fimbo. Hii ndio definition ya kuiba show bila kuomba ruksa. The Lagos Twist wote wamebeba essence ya Peaky Blinders 1920s, lakini wakaweka na mode of flavors, yani moto na creativity. Fashion ilijinja, energy ilijinja na premiere ilikuwa unforgettable Ginger. I am rooting for Bongo Movie to get us here and give us this kind of experience one day. Honestly, paka unatamani kufahamu movie walioizindua inahusu nini. Haya majirani, this was a movie premiere and style statement. Tupige umbea kwenye comment section. Peaky Blinders theme unaipa a big yes, a big no au just kawaida power looks? Je, wameipatia hii theme? Bye.